Simba au Yanga kudhamini mojawapo. Sawa, mimi kama mfanyabiashara nitakapodhamini Simba au Yanga nitapata mileage kubwa sana kwenye biashara yangu, nitajitangaza sana. Lakini kwa nini mimi sijafanya kwa Simba na au Yanga? Ziko sababu mbili. Sababu ya kwanza, bei zao kubwa wale watu wazito wale, unaona, wale watu wa bilioni. Kwa hiyo kidogo sasa hivi na unaangalia, unajua kuna uzito fulani kwa sababu matangazo unaangalia. Kama mimi matangazo yangu, mimi sijafikia stage ya budget ya matangazo kama wanaofanya labda Tigo, unaona, au Vodacom au makampuni ya bia, mashirika ya ndege, unaona. Mimi kampuni yangu ni ya kawaida tu, unaona. Kwa hiyo sina budget hiyo, unaona. Lakini naamini mimi ningetaka labda waniweke japo labda kwa nyuma huku kwa budget inayoiweza, wasingekataa, unaona. Lakini pia sijajaribu. Kwa sababu gani? Kwa sababu nimeona ni focus kwanza, kwa sababu wale tayari wale demand yao iko juu, ni rahisi sana kupata watu wa kuwadhamini. Nashangaa mimi, nashangaa mfano kama Simba msimu huu inacheza bila sponsor, nashangaa. Ni jambo la kushangaza sana. Simba inacheza msimu huu wote haina mdhamini hapa. Mimi nashangaa. Shone. Wao Simba kumfuata mtu kumwambia tukuweke hapa tupe bilioni 1 mpati, lakini kwa msimu usipite bure huu tunataka milioni 500, wasingekosa. Shone. Kwa hiyo mimi nimeona ni focus zaidi kwenye timu ndogo. Kwanza nitakuwa nawasaidia wale zile timu ndogo, lakini vile vile bajeti yangu mimi inaniruhusu kwenda kwenye timu ndogo. Lakini Mungu akinipa biashara yangu ikipanuka ikiwa kubwa, naweza hata kudhamini Simba na Yanga, kwa sababu Simba na Yanga nadhamini pale sio kwa sababu labda nina mapenzi nazo. Kama nilivyokuambia, mimi ni shabiki wa Coast, nadhamini Mbeya City, Stand wapi huko kote. Mimi sio shabiki wa Mbeya City, mimi sio shabiki wa Stand, mimi sio shabiki wa, mimi ni shabiki wa Coastal Union. Unaona? Lakini mimi biashara yangu ina mashabiki Tanzania nzima. Kwa hiyo mimi naweza kutangaza sehemu yoyote, madhali tuko ndani ya nchi hii na unasaidia soka la nchi hii, naweza nikatangaza.